Si wewe amekuita babe, ni wewe naongea na wewe.
Hakuna kitu iko.
Si wewe amekuita babe.
Hakuna kitu iko.
Hebu niachilie.
Hakuna kitu iko.
Niachilie. Si wewe amekuita. Si wewe amekuita babe wewe.
Hakuna kitu iko. Hakuna kitu iko.
Eh? Si wewe amekuita babe.
Hakuna kitu iko.
Wewe unajua sipendi ujinga wewe.
Hakuna kitu iko. Hakuna kitu iko.
Si wewe amekuita babe.
Hakuna kitu iko.
Hebu niachilie.
Hakuna kitu iko.
Niachilie.
Hakuna kitu iko.
Hebu niachilie.
Hakuna kitu iko.
Ni nini unaulizana na mtu wangu?
Hakuna kitu iko.
Ni nini unaulizana na mtu wangu?
Hakuna kitu iko.
Ni nini?
Hakuna kitu iko. Nini shida?
Hebu sijaribu. Hebu niondoke. Wewe nimekukataza mara ngapi wewe?
Ah, wewe hakuna kitu iko pia wewe. Nikusikia usikii. Hakuna kitu.
Nimekukataza mara ngapi uachane na mtu wangu wewe?
Hakuna kitu.
Ona, madam.
Hakuna kitu iko.
Hebu niachilie.
Okay, ni sawa. Ni hivyo, ni hivyo.
Hebu niachilie.
Ni hivyo amesikia, ni hivyo.
Toa hizo viatu. Wewe sijui ni nini unaulizana na mtu wangu wewe?
Sina kwambia hakuna kitu iko.
Ah, shikilia bwana. Eh, nashangaa.
Kwa stori zingine.
Ah, wewe shuka bana. Wewe ndio unaendea juu umenunua credit less.
Si wewe uendea, si mimi ndio nilinunua kwanza.
Uliweka less ya nini? Ah, wewe hii wewe endea bana.
Kwani hutaki kufanya kazi yoyote? Aleta.
Ah, 2K.
Rada bro.
It's me. Poa sana, ni aje?
Ufiti.
Bana nasikia mnateta, ni shida ni nini?
Bundles bana.
Eh?
Tulikuwa na check hii content yako hii hiki kimovie.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tukiwatch kimovie bando zikakatika.
Ehe.
Bana jo.
Katikati. Hiyo ndio issue.
Eh. Bana huyu msee hataki kuendea.
Si mimi ndio nilinunua kwanza.
Inakatia. Okay, hatufai kuvurugana. Very simple. Uko na unatumia line gani bro?
Safi.
Safi.
Yeah.
Unatumia safi. Simple. Ingia kwa M-Pesa yako. Very simple.
Ya pesa.
Hmm?
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Yeah. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, una like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakubaliwa kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm.
Ai, na sio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha. Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys, man, it's Truektv kama kawaida. Yeah. And na appreciate sana kwa wale watu wamekuwa wakiniambia fuatilia, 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 fuatilia kitu yenye umeharibu ama kitu umetengeneza ama whatever. So leo manzee niko na this girl. One of wale madem nilikutana na wao. Yeah, alijaribu kujiexplain pale dakika ya mwisho wakati nilikuwa nampatia shati, but I guess atatuelezea exactly kila kitu venye nini imekuwa ikiendelea. So, hello.
Hi, poa sana.
Mambo. Life inakupeleka aje?
Siwezi sema inanipeleka vibaya. But kuna challenges tu kiasi.
Kawaida. Pole kwanza kwa whatever happened.
It's okay, I'm good.
Yeah, pia mi sikuwa si kitu niliplan maybe. Na mi husema kila kitu happen with a good reason, right?
True.
Okay. So niambie exactly ni nini ulikuwa unataka?
Okay, before tuendelee, ningesema thanks. Aki thanks tu sana ile kabisa ulinipe nguo nikavaa. Sijui ningetembea aje kwa barabara by the way.
Ah.
Okay, asante. Cause it's very rare upate dem akitembea bila nguo unless akuwe yeye ni mtu maybe amepagawa kichwa kiasi.
Yeah.
So thanks tu sana kwa kunipea shati.
Ah. Usimind, usimind.
Alafu pia thanks tu sana kwa kuniokolea place ya kustay.
Usimind.
I'm so much grateful.
Usimind, usimind.
So leo, okay, today nimekuita juu I need to clarify some things. That is, nimepigiwa tu phones mob.
Home, mabeshte. So hiyo stuff imenisumbua, so that's why imebidi like I have to talk to you. I have to clarify some issues.
Mhm.
'Cause si furaha ya anyone,
Mhm.
sana sana madem. Si kila dem, as in si mabeshte, si furaha ya beshte any kufurahia akiwa like wamekosana na beshte yake na ameenda roho yake ikiwa mzito.
Okay, kwanza kitu ya kwanza kabla useme like kitu nataka kusema ni like unataka kuomba msamaha, si ndio?
Mm.
So okay, before uombe msamaha ama before useme anything kulingana na hiyo, unajua saa ingine tunaongeanga ukweli, si ndio? Kujibonga ukweli, mi husema ukweli na ukweli inasaidia. As in, mi ni true k, mi kuwa mtrue. Unaona, napendanga tu kila kitu tuifanye true. As in, usipitie huku huku huku, unaona? So niambie exactly, wewe na boy wake mlikuwa yes mnafanya hii maneno?
Okay, it's a long story, but I'll just make it short.
Thank you.
So, okay. I'm a girl from Ushago. Si ndio?
Mhm.
So, mi nilitolewa Ocha na that friend of mine. Nikiwa Ushago nilikuwa nimesomea. Mi nilikuwa nafanya hii stuff ya kudesign ya msee nguo, namshonea, then nampelekea.
Mhm.
'Cause ni kitu nimesomea. So when she had that, mi ni designer wa manguo na nikamtumia samples za nguo zenye new shona na zenye new design through my mom's phone, akanice. So time yenye alikam ushago akaniambia like ni poa niende naye, nikam naye Nai, at least naweza pata opportunity 1 2 3. Na nikakuwa grateful, nikakam naye akani host kwake. So the first day nili arrive,
Mhm.
that's the first day I met his guy, her guy.
Mhm.
This Sylvester. Yeah, ndo nilimeet hiyo siku ya kwanza.
Mhm.
So hiyo day ni ile tu alikuwa anashinda akiniangalia angalia, lakini hatukuongea. Ile tu from respect juu ni boy wa beshte yangu, mi nilimsalimia na hiyo story ikaisha.
Mhm.
So after days zimepita ndo nilikam kuona like okay, huyu guy ashazoea kukam huku. Anakujanga kila wakati saa zile manzi yake hayuko. So na juu kwa nyumba ya Steel.
That is sasa kwa nyumba ya okay. Mhm.
Na juu mi ni ule dem nimetoka ushago, sitaki story mingi na naheshimu beshte yangu. So nilikuwa nakaa nika like namuavoid. So ikafika point akakam akani approach, akaniuliza mbona namuavoid. Nikamwambia ah, mi sikuavoid, ni ile heshima yako ndo nakupea. Juu huku ni kaa ni kwako, juu ni kwa manzi yako, so sitaki niende nikikanyaga kanyaga mahali sifai.
Mhm.
But little did I know that this guy had bad intentions ama intentions zake hazikuwa clear.
Mhm.
So there is this day nimetoka soko, nilikuwa nimetumwa do za shopping, nimeenda nimefanya shopping nikakam home.
Mhm.
So kufika home napata ai, niliacha mlango imefungwa, mlango iko open. So kuingia ni ile tu unapatanga mentality ya ah, labda ni wezi. Lakini kuingia nilipata ni boy wa Steel ako kwa hao. So mi nikamgotea, nikaenda kitchen. Nikaeka vitu food stuff kwenye zinafaa. Nikakam nikamuuliza ama nimtengeneze chai, akaniambia ako sawa. So mi nikatoka hapo nikaenda bedroom. Nikamwacha sitting. So after kinda kitu kaa 10 minutes hivi the guy followed. Akakam kwa bedroom ya mine. Ah, nikashindwa sana anataka nini, nikamuuliza unataka nini, hakuongea. He just alianza kuniangalia na macho ingine funny. Then ako like, can we talk? Niko tunaongelelea nini? Na kaa si kitu important, ngojea manzi yako akam and then tutaongea. So the guy insisted and then I was like no, haiwezi, but hakutaka kusikia. So he locked the door ya bedroom, akachukua funguo na akarusha kwa trouser mfuko.
Mhm.
So nikakuwa like anataka nini? So nikamwambia sawa, unataka kuongea? Ongea basi. So huyu boy kwanza alitoa shati, nikashindwa hii tunaongea nguo zikiwa zinatolewa ama huyu boy hakujibu, aliniangalia tu aka unbuckle trouser yake akatoa mshipi akaweka kando. So hapo ndo ilinigonga kwa kichwa, ai, kenye nafikiria ni ukweli ama ni uongo? So nikakuwa like nakosa words za kuongea, nimeshtuka, nimekaa tu siongei, namwangalia tu. So all of a sudden the incident ili happen, so nilikam kurealize ishafanyika. Juu nilikuwa nimeshtuka tu, niko huyu boy ako serious. So nilikam kujisikia kama ashafanya kenye alikuwa anataka. So kwa ile Tukuwa tumezoeana.
So hapo hata mko mmezoeana na yeye.
So kwa ile harakati ya kutaka kumuuliza ni nini imefanyika, kwa nini amefanya, mi nilishtukia msee tu ameninyonga, ameniambia like ukijaribu kusema anything ujue ni hivyo, mi nitadeal na wewe.
Kusema sasa kusema kwa nani kwa?
Nisijaribu kuambia anybody, ikuwe ni beshte yangu, ikuwe ni nani, nisiambie anyone kenye imehappen. So mi nilizipingi tu. Lakini nikiwa kwa bedroom nimekaa chini hiyo jioni venye still alikam kutoka job, aliniuliza ni nini, nikamwambia hakuna. But nakaa msee tu ako kwa mawazo mob. Anatry kuniuliza nini, uko na shida, uko sawa, wewe ni mgonjwa? Namwambia tu niko poa. Juu nikiangalia tena, nikianza kupatia still stories zingine, hata ndo ita make matters worse, kwa sababu huyu dem anapenda boy wake kufa kupona. Na stori zote zenye hupiga kwa nyumba ni boy wangu ako hivi, boy wangu ananifanyianga hivi, boy wangu, boy. So uende umwambie something bad about boy wake, ama umwambie boy wake si mtu mzuri, atachukulia like unataka kuharibu relationship yao. Unaona? So mi sikuongea, ilibidi ninyamaze. So juu ya kunyamaza na akaona like alinishtua, nikashtuka, nikaogopa. Sikusema anything, akatake that advantage, ikakuwa ni mazoea.
Sasa wakati like tuseme unaweza sema mmekuwa na yeye kwa kama mara ngapi hivi? Ama ni mingi?
Okay, nikiangalia nimekuwa kwa still for like about 2 months. Na kwa hizo miezi 2 ame come home, okay, au come home almost daily, but the thing between him and I think it may happen like 5 times through hizo miezi 2. Juu at times hadi alikuwa ananipigia simu ananiambia like tupatane place fulani, na usipokuja unajua kenye itafanyika. So
So like
mi nashtuka, niko tu like okay, sawa, acha tu nifanye kenye nataka.
you guys hata mki have whatever like kama ni sex ama nini, like si ati ni kitu wewe una feeling anything like
There is nothing, hakuna anything between the two of us, hakuna.
boyfriend wako alisikia story, the loyal man, na
I think aliona through the phone.
ameshabonga naye ama amekubondea tu?
Sahi hatuongei.
Alikugombanisha ama alinyamaza tu?
Okay, at first aliniforwardia a certain screenshot ya the nini yenye aliona kwa simu, the scandal. So akakuwa like what's going on? Me I thought okay, nilidhania niko na malaika by my side, but nakuja kupata kumbe si malaika. So stuff mob mob akasema vitu zingine zinakera, zinaudhi. So najua like na try kujitetea lakini hakuna msee mwenye ananisikiza. So I had just to zip, nikanyamaza tu. Na kunyamaza ndo aka
Kando na yeye kuna watu wengine labda, oh, umesema umekuwa ukipokea simu like
home, mabeshte, uko sawa? Niko sawa. Lakini hiyo scandal ilikuwa ya nini? Na stuff. Ati mbona nifanye hivyo, but hawataki kufuatilia this guy. Ni mimi nafuatiliwa.
Wanafuatilia side yangu as in ati mi ni cheat, mi ni husband snatcher, anga boyfriend snatcher. Lakini swali ni mbona wafuatilii chali?
Okay. Ki mawazo yako ama ki like wewe ukikuja hapa ulitaka labda mostly tukushikanishe na boy wako ama tulete huyo the other dude anaitwa nani huyo boy wa Steel hapa, ama ulitaka tuongee na nani na Steel mwenyewe? Ulikuwa unataka kuongea na nani exactly? Na ulikuwa unataka kuomba msamaha nani? Na ulikuwa unataka kufanya nini exactly? Sema tu.
Okay, on my side nataka tu like I only need kureconcile na two people pekee. That is beef yenye imetengenezwa in between me na Steel iishe. Alafu pia whatever boy wangu ananifikiria ama decision yenye ametake ama anything yenye iko kwa kichwa yake about me, if it's ni kitu mbaya, mi nataka tuongee to sort issues. Hii story ikuwe like it never happened.
Okay. Wow. So saizi mostly huwa kitu nataka sahii ni nani tu peke yake? Still.
Sasa hii naweza ongea na Steel at least hii beef.
So una feel like watu wanakujudge kwa makosa yenye hujafanya wewe.
Okay, si kitu nilifanya ni, as in, si kitu nilifanya intentionally. Ni kitu nilifosiwa nifanye.
Ni kitu ulijiforce.
'Cause in real sense, mimi na Sylvester hakuna anything completely.
What about your guy? Do you think anaweza rudi chini? Ama like haujui, you're confused?
For now I don't know. 'Cause maybe naweza fikiria like anaweza calm down. Iko it's the opposite of what I'm thinking. So for now, I have no clue.
Wow. Okay, sisi tulikuwa tu vile tu uliniambia kuhusu wewe na Steel, unaweza taka like muongee tena. Akupea tu chance kama ataweza muongee tena. Tulimjaribu na I guess hawezi niangusha. Unaona, nilimwongelesha akasema first si kumwambia ni wewe unataka kunini. Nimwambia tu nataka kumwongelesha, nataka tuongee mbili tatu nne. Sijui kama atajipa but I'm sure hawezi niangusha. Sawa. Yeah, kwa sababu at the end of the day sisi si kuharibia watu ni their connections ama their relationship ama whatever they are doing. Our intentions ni kuleta watu pamoja. Sawa. Kushikanisha watu pamoja, kufanya watu waishi na amani. Sawa. So like right now sijui kama kuna kitu kingine umebakisha kusema ama unaonaje? Kuna kitu kingine umebakisha kusema labda tuiseme ama tungoje Steel akuje?
Ah, nataka tu beef iko kati yangu na Steel iishe.
Okay, maybe unaweza kosa kupata nafasi ya kumwambia ama anaweza kosa kukuja na aone hii video. Unaona? Unaweza taka nini kumwambia kwa sababu unaweza face ile kamera. Unaweza taka kumwambia nini exactly? Moja tu, like wewe ni rafiki yake na whatever you're feeling. Unaweza taka kumwambia nini?
Okay, the only thing naweza ambia Steel.
Okay, mwambie direct.
Okay, Steel hapa ni Alexa. Najua nimekosea big time. Najua nimekudisappoint. Sina word naweza jiexplain nayo. But the only thing naweza sema ni I'm sorry. At least try to ile tu juu chini unisamehe and hope vitu zitakuwa tu sawa.
Yeah. Wow. Okay guys, niko na Alexa hapa and acha tungoje Steel tuone kama at least hawa watu watarudi poa. Unajua saa ingine sijui ni kwa nini lakini shit will happen. So Kama still unaangalia hapo umesikiza Alexa vile amesema, hata mimi naweza kuomba tu mpe time umsikize, kwa sababu she's your friend at the end of the day na huwezi change hiyo. So you need to support her. Vile tu mlikuwa mnakaa, mkae hivyo hivyo. Yes. One Kenya, one love. Keep subscribing and liking and supporting our job. Thank you.